Jana kidogo ni mlambe mama mmoja vibao. Yaani kuna dada mmoja nitaka nimkate vibao kwa sababu alifanya kitu cha ajabu sana. Ya, tunafahamiana naye. Sasa nimeenda nyumbani kwake, ana mtoto wa kike. Mtoto yule wa kike ana shape yake kidogo ni abnormal, ana shape ya tofauti kidogo. Ana shape kama vile mwanaume, umeelewa? Yaani bouncer, ana mwili fulani hivi ambaye ukimwangalia kwa mbali unaweza kufikiri ni mwanaume. Sasa akawa anamuita vibaya kulingana na shape yake. Anamwambia we kwanza unatakiwa uwe mwanaume wewe. Eh? Utaolewa kweli wewe na shape yako hilo? Umeelewa? Sasa yule mtoto mimi nilijisikia vibaya sana kwa sababu unajua ukishakuwa na abnormalities, ukishakuwa na shape tofauti kidogo au kitu fulani tofauti, alafu mzazi sasa, mzazi ambaye ndio anatakiwa akuencourage, akumotivate, anaanza kukudiscourage. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona wewe mwenyewe unaweza kuona kama vile ukilema mtoto. Unajua mtoto anaamini sana maneno ya mzazi wake na amekuwa akiyarudia hivyo muda mrefu. Iliniuma sana, na sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukimwambia mtoto kitu huwa kinaingia sana kichwani kwake. Hata mtu sio mtu, hata sio mtoto tu, hata mtu mzima. Ukimwambia neno la kumabuse, ukimwattack kulingana na appearance yake au namna tu alivyo, inamuaffect sana kwenye kichwa chake. Na baadaye anaweza kuanza kuwa kujificha. Yaani haamini. Yaani yule mtoto binti, maana ni binti sasa ashakuwa binti mkubwa. Akija baadaye hata akutana na mwanaume amwambie nakupenda, haamini kama vile anapenda. Yaani anaona kama huyu ananikejeli tu, ananienjoy. Unaelewa? Kwa hiyo mtu unatakiwa ummotivate, na hasa mtu ambaye akiwa kidogo ana changamoto fulani, unatakiwa umtie moyo ili hata akikua awe na confidence tu ya kuweza kuspeak, kufanya mambo yake, aanze kujiamini. Sasa unamfanya mtu anakuwa anajificha. Kwa sababu ule mwili ataupeleka wapi? Unamfanya mwisho wa siku mtu aanze kuwa. Nilijaribu kumwambia yule mama, nikamwambia wewe ni mpumbavu sana. Kitu unachokifanya hiki ni kibaya na huyu ni mtoto wako. Wewe ndio number 1, unatakiwa umwaminishe kwamba vile alivyo sio shida. Vile alivyo anaweza tu akaishi kwa furaha na aka survive kama watu wengine, akawa na furaha kuliko watu wengine. Umeelewa? Inaweza kuwa na mzazi mpumbavu, ndio hiyo shida ya kuwa na watu. Wewe mzazi ndio kila kitu, mzazi ndio kila kitu. Umeelewa? Wewe usifanye hiyo tabia. Sikuachi hivi hivi, mimi sikuachi hivi. Andika Profesa, nitumie vitabu mbalimbali nisome nipate maarifa ili uweze kuwa na furaha na pia uweze kusurvive vizuri duniani. Na nimeandika kwenye kitabu, hata kitabu cha watu wengi sana wameathirika na hayo madhara ya kuambiwa maneno negative ya maisha yao, kwamba wewe huwezi hiki, wewe sijui uko hivi, wewe ulifeli shule, kwa hiyo wewe ulikuwa yeye, kwa hiyo mtu anajiona kwamba hawezi, anashindwa kufanya kitu. Kwenye kitabu cha Mechanics of the Mind, nataka usome kitabu Mechanics of the Mind, nimeandika mwenyewe kwa Kiswahili. Andika Profesa Mtumie Mechanics of the Mind, namna gani unaweza ukajibadilisha namna mtazamo wako wa maisha na maisha yako yakabadilika. Au kitabu kingine kinaitwa The Power of Subconscious Mind. Hiki sijaandika mimi, kimeandikwa na Dr. Joseph Murphy. Kipo cha Kiingereza na Kiswahili. Nataka usome vitabu. Kama unajua unaweza kuwa umesha experience matatizo ya namna hiyo lakini hujui. Lakini hujui, ila unaishi humo. Sasa andika Profesa Mtumie, nikutumie kwa WhatsApp.